Kianzia verse 47 inasema, when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to shout, "Jesus, Son of David, take pity on me." 48. Many of the people scolded him and told him to be quiet, but he shouted even more loudly, "Son of David, take pity on me." 49. Jesus stooped and said, "Call him." So they called the blind man. "Cheer up," they said. "Get up. He is calling you." He threw off his cloak, jumped up, and came to Jesus. "What do you want me to do for you?" Jesus asked him. "Teacher," the blind man answered, "I want to see again." 52. "Go," Jesus told him, "your faith has made you well." At once he was able to see and followed Jesus on the road. Bwana asifiwe. Ningependa tuangazie hiyo verse 48 inasema, many of the people scolded him and told him to be quiet, but he shouted even more loudly, "Son of David, take pity on me." But he shouted even more loudly. Many of the people scolded him and told him to be quiet, but the man shouted even more loudly. Bwana asifiwe. Nataka kuzungumza kuhusu hiyo tu neno, hilo neno liko tu hapo, shout even more loudly. Even though many people will scold you and tell you to be quiet, I urge you to shout even more loudly. Bwana asifiwe. Hili neno linatuonyesha ya kwamba katika harakati zetu, katika mambo yetu, katika kazi zetu, katika maisha yetu, popote na ambapo uko, ambapo unahitaji kumuita Mwenyezi Mungu, ambapo unahitaji usaidizi kutoka juu mbinguni ama usaidizi wa kibingu, kwa maana huyu Bartimayo alikuwa anahitaji usaidizi ambao ni wa Yesu Kristo, usaidizi ambao hakuwa amepewa na hao watu ambao wanamnyamazisha, hawangeweza kumponya macho, hawangeweza kumsaidia milele, kwa maana alikuwa ni maskini na aliishi kuombaomba. So hii shida ya kuomba hawangemmalizia, shida ya kuona macho hawangemmalizia. Ndiposa akashout, akasikia, aliposikia ni Yesu Kristo anapita, akashout na akashout kwa nguvu, na watu wakaanza kumnyamazisha. Nataka kuzungumzia ewe na ambaye umekuwa ukimuita Yesu Kristo. Nataka kukuzungumzia wewe na ambaye umekuwa ukimulilia Mwenyezi Mungu, na imefika wakati na ambapo maadui wako wanakunyamazisha, watu ambao wamekuzingira wanakunyamazisha, shida ambazo zimekuzingira zinakunyamazisha na zinakuonyesha uache kumsumbua Yesu Kristo, zinakuonyesha ya kwamba uache kumuita Yesu Kristo. Neno linasema ya kwamba muite kabisa na umuite zaidi. Wakikwambia unyamaze, unaongezea volume. Glory be to God. Ni wakati wetu wa kumuita Yesu Kristo pasipo kuchoka. Ni wakati wetu wa kuomba pasipo kuchoka. No matter the challenges that you are going through, no matter the pain you are passing, no matter the intimidation, no matter the blackmail that you are getting from your surrounding, no matter the problems that you are getting from the surrounding, you have to cry and cry the more. You have to shout. Verse 48 inasema, you have to shout even more loudly. Even many people will scold you, even many people will tell you to keep quiet. It is not your high time to keep quiet. It is your high time to call loudly, to shout loudly for Jesus. It is your high time to remind Jesus that I need you. Despite the challenges I'm going through, I will call upon the Lord. Despite the intimidation by the people, despite how they are scolding me and telling me to keep quiet, that Jesus is not about to be shouted for. It is my high time to shout for him.
Glory be to God. Usikubali kunyamazishwa, usikubali hiyo hali na ambao unapitia, usikubali hizo mawazo zinakuonyesha ya kwamba Yesu hakusikii. Usikubali hizo mawazo zinakuonyesha ya kwamba unamsumbua Yesu Kristo. Usikubali hizo mawazo zinakuambia eti umeomba sana. Usikubali hizo mawazo ambazo zinakuambia kumeharibika. The more you cry, the more Jesus will answer you. Maandiko inasema in the book of Luke chapter 18 that we have to call Jesus, we have to pray earnestly without hesitating, without despairing ama without giving up. Ambapo alipeana mfano akasema mama mmoja alikuwa anaenda kwa hakimu wake kila siku, kila siku, kila siku, kila asubuhi akimwambia nilipizie kisasi kwa adui zangu. Na huyu jaji hakuwa amemwamini Mungu, lakini the more yule mama alizidi kuenda kwake kumuomba amlipizie, the more yule jaji alikasirika na akasema, hata kama simwamini Mungu, hata kama simpendi Mungu, huyu mama nitamtimizia ili aache kunisumbua. Ni lazima tumsumbue Yesu Kristo, hata kama watu watashout waseme no, don't call him, don't shout for him, no, acha kumsumbua. Ni lazima tuzidi na kumuita Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yairo. Yairo alikuwa na mtoto alikuwa mgonjwa. Ikafika wakati akamwendea Yesu Kristo, na wakati Yesu Kristo alisikia ya kwamba mtoto huyu ni mgonjwa, Jairo akamwambia agoje. Na wakati alikuwa anagojea, Yesu Kristo akazidi kuponya watu kama vile mama ambaye alikuwa anamwaga damu. Na wakati alikuwa anaendelea kumponya watu kutoka katika nyumba ya Yairo wakakuja wakamwambia, acha kumsumbua Bwana tena, kwa nini ushinda ukimsumbua na mtoto ashakufa? Sasa Yairo akahuzunika sana, lakini Yesu Kristo akaona vile na akajua, akamwambia Yairo, usifadhaike, wewe amini peke yake. Bwana asifiwe. Ni wakati wetu wa kushidilia katika Yesu, kama venye Yairo alishidilia kwa Yesu, hakuondoka pale. Hata alipoambiwa maneno ambayo ni ya kumvunja moyo, hata alipoambiwa aache kushidilia Yesu, aache kumsumbua, yeye alimngojea mpaka Kristo akaenda kwa nyumba yake na akamponya. Bwana asifiwe. Ni wakati wetu wa kumuita Yesu Kristo, no matter the challenges, no matter venye mwili inakwambia, roho inahitaji Yesu tumuite, roho yetu inahitaji Yesu tumuite. Lakini ukinaposikia ya kwamba mwili ni kama haitaki, ujue ya kwamba shetani hataki umsumbue Yesu Kristo, ili upofu yako uzidi na upofu ule. Huenda kuna watu wengi huenda wako katika upofu fulani. Tunahitaji Yesu Kristo atuondolee huu upofu. Huenda upofu ambao uko nao ni upofu wa kiroho. Huenda upofu ambao uko nao ni upofu wa kiutajiri, ni upofu wa kimaisha, ni upofu wa kifamilia, ni upofu wa kimasomo, ni upofu fulani, ni upofu labda wa boma yenu. Huenda kuna upofu fulani. The more you pray for your homestead, the more you pray for your background, the more you pray for your neighbors, the more you pray for your own life and for the life of others, the more you pray, the more things will be done. Bwana asifiwe. So it is our high time to shout for Jesus, no matter the intimidations, no matter the plans of the devil, no matter the plans that the devil is using, is using unto us, using our neighbors, using our friends, so using the situation, the hard situation. So we have to call and call shoutly for Jesus without despairing, without giving up, that Jesus may look unto us and that Jesus may order that bring them, bring your request. Yesu alitoa amri akasema, mleteeni huyo ambaye ananiita, leteni hiyo hitaji yake. Akaulizwa, unaniita unataka nini? Kamwambia, mimi mwana wa Daudi, mimi nataka tu kuona. Yesu Kristo akamwambia, umepata kuona kwa ajili ya imani yako. Bwana asifiwe. Hatuwezi tukajulikana tuko na imani iwapo tunamuita Yesu Kristo na tunanyamaza. Kwa nini unanyamaza? Kwani hauna imani na yeye? Bwana asifiwe. It is our high time to shout for Jesus loudly and even more loudly, no matter the people will scold you, no matter the people will tell you to keep quiet, no matter they will give you reports like those of Jairus people.
Who brought the bad reports that don't stress the teacher because the baby has already passed. No, we have to call and wait for Jesus. Be blessed and blessed. Amen.